Feki na watumishi hewa waliopo kwenye taasisi mbalimbali za umma, uamuzi unaokuja baada ya kubaini kuwepo kwa baadhi ya waajiri kuwalinda ndugu na rafiki zao ambao hawana sifa za kisheria kuwa wafanyakazi wa umma. Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma, Dr. Laurean Ndumbaro amesema lengo ni kuwaondoa watumishi waliosalia. Kauli aliyoitoa Dodoma wakati akifungua kikao kazi cha wakuu wa idara za utawala na rasilimali watu kutoka serikalini. Allen Silvery ana maelezo zaidi.
Dr. Ndumbaro amesema pamoja na hatua iliyochukuliwa na serikali ya kufanya uhakiki wa kuwaondoa watumishi hewa nchini, bado kuna watumishi ambao wamesalia, hivyo serikali itapitisha fagio la kufanya uhakiki kwa mara nyingine tena.
Feki tumesema kwamba hivi sasa tutafanya ukaguzi. Tumeshatoa muda wa kutosha kwa watumishi na viongozi wa taasisi mbalimbali kupitia na kuhakikisha kwamba watumishi wenye vyeti feki wote wameondoka. Kwa hivyo tutafanya ukaguzi wa kushitukiza kwenye baadhi ya maeneo kujiridhisha, kwa sababu sisi tunajua kwamba kwenye baadhi ya tunaona kwamba katika taasisi mbalimbali idadi ya watu wanaolipwa mishahara ni kubwa kuliko idadi ya watu waliohakikiwa. Kwa hivyo tunapata mashaka kwamba kuna maeneo ambayo bado watumishi hawajahakikiwa. Kwa hivyo tutafanya ukaguzi wa kushitukiza kwenye baadhi ya taasisi, na pale ambapo utabainika kuwa na watumishi feki, basi viongozi wa taasisi hiyo watawajibika ipasavyo.
Katika hatua nyingine, Katibu Mkuu Dr. Laurean Ndumbaro akatumia nafasi hiyo kutoa angalizo kwa watumishi wanaobadilisha taaluma.
Watumishi kuzingatia sheria, taratibu na kanuni, lakini pia watumishi wanapokwenda kusoma waende kulingana na taaluma zao. Hivi sasa watu wanakwenda kusoma maeneo ambayo hawana taaluma zao. Mtu anaanza digrii ya kwanza sosiolojia, digrii ya pili anasoma ya procurement, digrii ya tatu anasoma nyingine. Kwa hivi digrii ya pili ni uzamivu, unazamia kwenye eneo ambalo umesoma digrii ya kwanza. Lakini sasa mtu anasoma digrii ya kwanza tofauti na digrii ya pili, alafu anataka abadilishe kazi aende kwenye ile digrii ya pili, kitu ambacho kwenye utumishi wa umma haiwezekani. Digrii ya profession ni digrii ya kwanza. Kwa hivyo watu wanaoruhusu kwenda kusoma wakasome digrii ambazo zinaendana na digrii zao za kwanza ili kuboresha utumishi wa umma.
Pamoja na mambo mengine, Katibu Mkuu Utumishi Dr. Ndumbaro ametoa onyo la mwisho kwa baadhi ya viongozi katika taasisi mbalimbali za serikali wanaopandisha vyeo watumishi wasio na sifa zilizoainishwa katika miundo ya utumishi. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.